Mama yetu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kuhusiana na hili jambo la sensa la mwaka huu ninampongeza sana, kwa sababu sensa ya mwaka huu ni tofauti kabisa na sensa nyingine zilizopita za miaka ya nyuma.
Unaelewa vipi kuhusiana na zoezi la sensa ya watu na makazi?
Sensa ya watu na makazi ninavyoielewa ni kwamba ni kwa ajili ya kutaka kuleta maendeleo ya nchi, kwa sababu bila kujua takwimu ya wananchi waliopo kwenye nchi yako inakuwa ni vigumu kuleta maendeleo katika nchi yako.
Unafikiri zoezi hili litaanza lini?
Zoezi hili litaanza tarehe 23 saa 6 na dakika 1 usiku.
Mambo muhimu yanayotakiwa katika zoezi hili ni yapi unafikiria?
Kwanza utatakiwa utambulishe jina lako, utatakiwa utambulishe umiliki wa mali zako. Lingine utaulizwa kuhusiana na ndoa, labda una ndoa, umeolewa au umeoa. Na lingine utaulizwa kuhusu uhai wa wazazi wako na ulemavu. Kama una ulemavu utaulizwa pia. Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo utaulizwa na nani wa sensa.
Vipi kuhusiana utalala kwenye nyumba ndogo kwenye nyumba kubwa?
Kwa jina naitwa Faraja Asmani, naishi kwa Njeka.
Unaelewa vipi kuhusiana na swala zima la sensa?
Kwanza, sensa iliandaliwa mapema, cha kwanza. Cha pili, haitokuwa jambo la kushtukiza. Kwa hiyo tutalichukulia kwa hali ya kawaida kulingana na serikali yenyewe ilivyoliandaa.
Vipi kuhusiana na elimu mliopewa, mmeielewa vipi?
Elimu tuliopewa itaendana na maswali utakayoulizwa kulingana na hali yenyewe uliyoko nayo.
Alianza umakamu ni